Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, kuna mambo nataka niongee leo. Hatutaendelea na somo letu lile la ndoa na aina zake, lakini leo kuna topiki nataka nilete. Unajua, kwa level tulizo, ni vigumu sana kuongelea watu fulani au kusahisha mahali fulani kutokana na position tulizo, lakini kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya kile kitu ambacho Bwana ameweka ndani yetu, kuna wakati mwingine tunalazimika kusema, kwa sababu kuna mahali kuna watu ambao wangesema wanajikuta wasemi. Nakuja na topic hii kulingana na maneno ambayo nilisikia mtu mmoja akisema kwamba siwezi nikashauriwa na watumishi wengi wa Mungu kwa sababu wamepindapinda, kwamba watumishi wengi wa Mungu wamepindapinda. Sasa mimi sio vile sana, lakini kuna mazingira ambayo ninayajua kwamba mtu anapoitwa mtumishi wa Mungu, tukianza kusoma kwenye Biblia leo, nitakuchambulia kila mtumishi wa Mungu ambaye ana jina kwenye Biblia, na nitakuchambulia na njia zake. Nitakuchambulia na njia zake kwamba katika utumishi tunapoanza kumtafuta Mungu, kuna vitu fulani ambavyo unatakiwa wewe binafsi uvitafute, na kama utavitafuta na hivyo ndio viwe nguzo ya kukusaidia kumtumikia Mungu. Kwa mfano, kama utatafuta mtumishi aliyenyoka kwenye Biblia, asiyekuwa na mapungufu kwenye Biblia, basi nikwambie hautamkuta, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye hana mapungufu, na huyo mtu anaitwa Yesu. Huyo ndiye unayeweza ukamkuta kwenye Biblia katika watumishi wote wa Mungu. Ndio maana kwenye Biblia kuna mahali Yesu wanafunzi walimwendea wakamwambia, Mwalimu mwema, tunaomba utusaidie, tufanye nini ili tuurithi ufalme wa Mungu? Yesu alisema neno hili, hakuna aliye mwema duniani, hakuna aliye mwema duniani. Hata wewe unayejiona ni mwema, maadamu uko duniani hujafika viwango vya kuwa mwema. Wakati mwingine tunapoanza kutafuta viwango vya juu vya kutaka kuonekana kama tuko sahihi, ndicho kinachokuja kuzalisha jambo linaloitwa kiburi. Biblia inasema shetani alianza kuona yuko sawa, akajiinua. Mwanadamu, ukiwa mwanadamu, sifa ya kwanza mwanadamu ambaye unaonekana nayo mbele za Mungu, unaonekana kwamba una madhaifu, una mapungufu, njia zako hazijanyoka. Sasa sisemi hivi ili kujiadresi, ni kwamba ili Yesu awe na nafasi kwenye moyo wako, ili Yesu awe na nafasi kwenye maisha yako, lazima ukae kwenye eneo la neema. Neema ni kitu ambacho kinamhitaji Mungu zaidi kuliko wewe. Kwa hata kama kuna kitu utakifanya, basi jue kabisa hiki nilichokifanya kuna uwezo fulani wa Mungu ulionisaidia kuwa hivi. Unaweza ukawa mwombaji, unaweza ukawa mtakatifu, lakini si kwa jitihada zako. Kwa mfano ni kuonyeshe mtu wa Mungu kama Paulo anasema, nimekuwa hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Anakubali kwamba si kwa sababu ameweza, si kwa sababu ya jitihada zake, ila kwa sababu ya neema. Sasa kuna mtu mmoja nilimsikia akiongea hivi kwamba wahubiri wengi wa Tanzania wamepindapinda, na kwa sababu wamepindapinda, hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kanishauri. Mimi naweza nikasema kwa mfumo huo, basi hata Biblia ungeacha kuisoma, hata Biblia tu, kwa sababu kuna watu Mungu ameruhusu waandike Biblia wamepinda, na kwa kizazi hiki wangekuwepo huenda hata tungewatoa. Jambo moja nikwambie, Ili uwe mtumishi wa Bwana hauhitaji kuwa na sifa yoyote. Ili uwe mtumishi wa Bwana, ili uwe mtumishi wa Bwana unachokihitaji, unahitaji upako tu. Ili uwe mtumishi wa Bwana. Ndio maana tukizungumzia utumishi, tukazungumzia na kwenda mbinguni, sio wote waliomtumikia Mungu walienda mbinguni. Sio wote waliomtumikia Mungu walienda mbinguni. Hata kwenye kizazi chetu, sio wote watakaomtumikia Mungu wataenda mbinguni. Kwenye utumishi unahitaji upako. Biblia inasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Maana yake hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikakutambulisha mtumishi nini? Matunda, matunda, matunda yao. Sasa angalia, ili umtumikie Mungu hauhitaji utakatifu ili umtumikie Mungu. Unahitaji upako. Ila ili uende mbinguni, ufae kwenda mbinguni, unahitaji kuwa mtakatifu. Kwa hiyo sio watumishi wote wanaomtumikia Mungu hapa duniani wamenyoka, kwa sababu utumishi haukutaki kunyoka. Takuonyesha watu ambao unaweza nikakuonyesha makosa yao mpaka we mwenyewe ukashangaa. Ngoja kwa mfano tumwangalie mzee Ibrahimu ambaye ndo baba wa imani. Kumbuka mzee Ibrahimu alisema uongo. Aliongea uongo. Sara ni dada yangu, alisema uongo. Kumbuka mzee Ibrahimu alizini, alimpa mimba house girl. Kama leo tungesema huyu afae kuwa mtumishi, sisi tungemkataa. Twende tukamwangalie Yakobo. Yakobo alisema uongo. Twende tukamwangalie Isaka. Isaka pia naye alisema uongo. Watu wote ambao wameitwa watu wa Mungu, twende tukamwangalie Daudi. Daudi alizini na mke wa mtu akamuua mume, lakini bado Mungu alisema anaupendeza moyo wangu. Kwa kizazi cha leo ungemsikia Daudi pale, ukamsikia Ibrahimu pale, kama wapo kwenye kizazi cha leo tungesema wafai, lakini tunasoma Biblia yao. Twende tukaangalie kitabu cha Methali, kimeandikwa na mtu mmoja aliyekuwa na wanawake 700 na akawa na mahawara 300. Tunamsoma huyu ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Sulemani. Alikuwa na hivyo, lakini bado Mungu ameruhusu aandike Biblia tunayoitumia sisi leo na tunajifunza kwake. Lakini twende tukaangalie watu kama akina Elia. Elia, kuna mahali unamsikia Elia ni nabii mkubwa sana, lakini kuna mahali Elia alikasirika akachinja watu. Kuna mahali Elia ameenda kwenye mapango, Mungu anamwambia Elia, unafanya nini huko? Ungezani nabii anamsikia Mungu kila wakati anafanya kwenye mapango mpaka anasema unafanya nini huko? Twende tukawaangalia kina Samuel. Samuel nusu ampake mtu mwingine mafuta. Kwa hiyo tukitaka tuangalie watumishi wa Mungu walionyoka ili tujifunze kwao, hatutampata hata mmoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kutumika na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti. Utumishi wako sio kigezo cha kwenda mbinguni. Unaweza ukatumika na ukaenda jehanamu ya moto. Unaweza ukatumika vizuri. Sahani zote hizi sahani zinatumika kwenye machempati, kwenye sherehe, kwenye harusi. Kuna visahani fulani huwa vinatumika, baada ya kutumiwa vinatupwa. Mungu pia aliwahi tumia mapepo. Kuna wakati pepo liliwahi enda mbele za Mungu likasema nitume mimi nikamdanganya Ahabu. Mungu amewahi tumia pepo. Wewe unafikiri pepo litaenda mbinguni? Kwa hatumtumikii Mungu kwa sababu tuko uplate. Ila ukitaka kwenda mbinguni, hivyo ni viwango vingine. Sasa Biblia ina Paulo anasema hivi, ninajitesa na kujitumikisha isije nikawahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa kumbe unaweza ukahubiri wengine alafu mwenyewe ukawa mtu wa kufanya nini? Wa kukataliwa. Nini ninachotaka niseme hapa ni kwamba ukiona kuna mtu ana kitu cha kujifunza kwake hapa duniani kinachoweza kikakusaidia kusimama na Mungu, jifunze. Hii habari ya kunyoshiana vidole hatutafika kokote. Wakati unamnyoshia mwenzako kidole na yeye anakunyoshia wewe.
Huyo ambaye wewe unamnyoshea kidole na yeye kuna mtu anamnyoshea kidole. Hatuwezi tukafika hivyo wahubiri. Ndio maana kitu kimoja tunatakiwa kujua, tuko kupambana. Siku ya mwisho kila mmoja atalipwa sawasawa na alichokuwa nakifanya. Biblia inasema wewe ni nani unayemhukumu mwingine? Tupo kwenye ground, tuko tunapambana. Mwamuzi wetu wa mwisho yupo. Hauwezi ukawa unamcheka mwenzako wakati mpo kwenye mtihani, unasema unaandika vibaya wewe, lakini wote mpo kwenye mtihani. Hakuna ambaye amefaulu akajiweka kwamba nimefaulu. Yuko anayesahihisha utumishi wetu, yuko anayekagua mafaili yetu. Yeye ndiye anayejua utumishi wako umebeba nini, yeye ndo anayejua hivi unavyotumika ni kwa ajili ya nini. Sasa leo kila mtumishi anamsema mtumishi mwenzake. Kuna kipindi fulani ukisoma kwenye Biblia tunamuona Musa alipasua bahari ya Shamu, lakini bado Musa huyo huyo aliuaga watu Misri ujue, lakini Mungu alisema ni mpole. Kwa kuna macho ambayo sisi tunawatazamia watumishi wa Mungu ambayo Mungu hawatazamii hivyo. Kitu gani ninachotaka nikutie moyo mtu wa Mungu? Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu wewe kwenye nafasi yako. Yaani tumikia Mungu kwenye nafasi yako. Hii habari ya kwanza kuangalia nani anatumikaje, mimi naona niliwahi toa klipu yangu ya kwanza. Kila mtumishi aliye na jina Tanzania ana skendo. Kila mtumishi aliye na jina unayemfahamu, iwe ni duniani. Mimi kidogo nafuatilia watumishi wengi wa Mungu duniani. Ukianzia hapa Tanzania, wakati mzee Kakobe anaanza ibada za uamsho, maombi na maombezi hapa Tanzania, watu walimpa kila jina. Anatoka mzee, wakaja akina Gwajima, wamepokea kila majina. Wakaja leo wapo akina Mwamposa. Sasa wewe unahangaikaje na mtu? Yaani unajua mambo mengine Mungu tu atusaidie. Wewe unahangaikaje na mtu ambaye wewe ya kwako umemaliza wewe? Mbona una ya kwako ya kufanya mengi? Unayo kazi kubwa. Mpaka unaanza kuhangaika na mambo ya mwingine. Unaenda kabisa mtandaoni, mtu fulani anafanya hivi. Kama una nia nzuri, kwa nini usimfuate? Nia nzuri, kwa nini usiende inbox yake? Kama una nia nzuri, kwa nini usiende WhatsApp? Mambo tunachafuana mtandaoni, tunawachanganya wapagani. Sijawahi ona wasanii hata wa nyimbo za Bongo Flava, hata wacheza mpira wenyewe sio kama watumishi wa Mungu. Mna nini nyie? Wakati mwingine mfika mahali mnataka mkoroge sasa isieleweke, kwa sababu ukisikiliza maneno ya wanaotukanana ni wachungaji. Mimi nataka niulize nyie wachungaji nyie, wewe anayekupambanua wewe ni nani? Anayekwambia wewe uko sahihi ni nani? Yaani wewe anayekwambia wewe uko sahihi ni nani? Mpaka huo uwezo, kwa sababu wewe hata Biblia yako unayoisoma hiyo unayoisoma imeandikwa na watu wengine ambao leo tungesema wasingefaa kuandika neno la Mungu, lakini wameandika. Sasa mimi nataka ni shauri. Nimeona kila mtu anamrukia huyu, huyu anamrukia huyu. Sisemi kwamba watumishi wote ni watumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini usisimamie nafasi yako? Kwa nini mimi sijaona akina Paulo wakirukia rukia, unarukia, unarukia, unarukia. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, unaona hao Mafarisayo, jilindeni, jilindeni nao. Anasema tu ni jilindeni nao. Leo yule sio mtumishi wa Mungu, yule sio mtumishi wa Mungu, yule sio mtumishi wa Mungu kwa sababu anatumia mafuta, sio anatumia nini. Kama wewe hutumii mafuta, nyamaza, muonyeshe Mungu wako. Wale wanaotumia mafuta wakimwona Mungu wako anajibu bila mafuta, watayaacha mafuta. Saizi nisiseme uongo, wachungaji mnatuchanganya. Kama na wewe ni mshiriki unalelewa na wachungaji ambao mnatuchanganya. Wakati mwingine shetani anapata nafasi ya kupiga. Leo tunaona, kwa nini tusiwashambulie hao wanaimba nyimbo za mapenzi? Kwa nini tusishambulie hao? Kwa nini tusishambulie leo dhambi hii? Watoto wetu wako mashuleni, ushoga, watoto wetu wanapata shida. Kwa nini tusishambulie hapa? Kwa nini tunashambuliana sisi kwa sisi? Mchungaji huyu anamshambulia huyu, mchungaji huyu anamshambulia huyu, mchungaji huyu anamshambulia huyu, na huyu anayeshambulia na yeye anashambuliwa. Sasa wewe Mungu wako huyo Ni wa kwako tu. Soma kwenye Biblia, watumishi wengi, hata Petro, Yesu alimwambia ukiongoka. Manake Yesu alikuwa anajua kuna wakati Petro ataharibu, lakini atarudi tena kwenye laini. Kwa hiyo mimi ninachotaka nishauri watumishi wa Mungu duniani kote. Mimi nimeona kuna watu ambao wanawafuatilia mimi, manabii, sijui wachungaji, nawafuatilia, najifunza vitu kwao. Mimi sitaki kuangalia ana kitu gani. Kama kuna kitu naweza nikajifunza kwake, I took it. Sitaki niangalie yule na nini, kwa sababu sasa utafikiri wengine hapa ni money ghost. Yaani wao ndo wana Roho Mtakatifu sana, kwa wanaweza kujua wewe umefaulu, wewe umefeli. Tupo wote kwenye mtihani wapendwa. Mind your business. Fanya kazi ya Mungu sawa sawa na wito wako. Paulo anasema kila mmoja enende sawa sawa na wito wake, huku mkikomboa wakati. Unapoteza muda mwingi kuanza kuclassify mtumishi mwingine. Ni wewe ulimuita, ni wewe ulimweka kwenye huyo huduma. Okay, hata kama ni shetani amemweka, vya shetani huwa vidumu. Kwa nini usiombe hicho cha shetani kife? Mpaka tunaanza kuwachanganya wapagani. Leo tunapigana sisi kwa sisi. Wachungaji leo wanapigana wao kwa wao. Wao wachungaji mnapigana ninyi kwa ninyi, mnatuchanganya. Mimi niseme tu wachungaji mnatuchanganya. Na wakati mwingine mnatunyima. Juzi nilikuwa nafuatilia, kuna mgawanyiko sasa. Kuna wanaoamini mafuta, kuna ambao hawaamini mafuta. Mimi naona ni vema, kwa sababu wakati mwingine kama mimi naona yule hatuendani, achana naye, nyoka na cha kwako. Mwisho itaamua. Tunakoenda wote maaskofu, wote maasimfu, wote wachungaji, wote wachunaji, tutasimama kwenye kiti cha enzi na kila mmoja atatoa hesabu, ukiwapo wewe. Kwa hiyo washirika, msisubutu kuingia kwenye migogoro ya wachungaji wenu. Waache wachungaji wapambane huko huko. Wewe ukiona kuna kitu unaweza ukajifunza kwa mtu fulani ambacho hakinajisi imani yako iliyoko ndani, let it, jifunze. Ukiona kuna kitu kijifunza kwa mtu kina najisi huduma, usiende. Mimi nimeona kuna watu wanaenda kwenye mikutano alafu hawaamini zile imani kwenye ile mikutano. Unaenda kufanya nini? Acha hata kwenye mkutano usiende. Acha hata kwenye nani zao, ukiona kuna kitu nafuatilia hata kwenye mitandao hakikubaliki, acha. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama kuuzima moto ulioanza. Huwezi. Huwezi. Yesu alisema watakuja manabii wa uongo. Alisema Yesu watakuja, hakuna cha kuwazuia hawa. Alisema watakuja, hakuna maombi, hakuna mahubiri ya kuwazuia wasije, watakuja. Kama unajiona wewe ni wa kweli, simamia kweli yako kwa bidii, hubiri kweli yako kwa bidii, acha kuchambua wanachohubiri wengine. Wanaohubiri mafuta waache wahubiri mafuta, wewe hubiri injili ya kwako na watu ambao Mungu amekupa, wajenge kwenye msingi ambao watamuona Mungu. Biblia nasema mmoja akiamua kujenga kwa dhahabu, mwingine kwa mawe, mwingine kwa nyasi. Biblia nasema kazi ya kila mmoja itapimwa, hata ya kwako itapimwa. Endapo kazi yako itaonekana imedumu kwenye moto, tutasema basi kazi imedumu. Umenielewa? Comment, share, subscribe. Love you. Shalom.